Viungo wake wakimbie kilomita nyingi sana kiwanjani, kwa sababu anataka kujitia usalama akiwa na mpira, lakini kuwa salama akiwa ana mpira. Kwa lazima apate viungo ambao wanakimbia kilomita nyingi sana kiwanjani. Bahati mbaya sana, Fabrice Luamba Ngoma sio kiungo ambaye anakimbia kilomita nyingi sana kiwanjani. Yeye anaweza kukimbia kilomita nyingi, lakini timu ikiwa salama na mpira. Ikiwa haina usalama sana na mpira, si kiungo ambaye anakimbia kilomita nyingi. Maana yake ni nini? Pengine katika hesabu za kucheza game kwa namna alivyo Fadlu Davids coach, ikamkuta mechi ambazo anapata usalama akiwa na mpira, ndio inaweza kumpa nafasi kumwanzisha Fadlu Rahman, kumwanzisha Fabrice Luamba Ngoma. Lakini zile mechi ambazo anahitaji kutengeneza uwiano wa kukimbia salama bila mpira, salama na mpira, anaweza kujikuta Fabrice Luamba Ngoma asimpe nafasi. Sasa katika sura ya kawaida kwenye football hiyo huwezi kusema huyu mchezaji hafai au vipi. Inaweza kuwa kinachomfanya asifai ni falsafa ya coach katika staili ya kucheza. Lakini kama anakutana na coach ambaye naye anacheza fast attack kama ambayo Fabrice Luamba Ngoma anaweza kucheza, na huyu anayecheza tunasema wanasema proactive brand of football, kwamba anachotaka ni effective position, kwamba muda mwingi wawe kwenye maeneo mengi, wanajilinda sana kwa kukimbia wakiwa wanacheza, kukimbia wakiwa na mpira, wanakuwa na comfort wakiwa na mpira, wakiwa na mpira wako kwenye fight. Hii inaweza kumpa wakati mgumu Fabrice Luamba Ngoma, na ndio kitu ambacho nimekiona. Amekuwa akiusudu kumtumia Debra kwenye midfield, akiusudu kumtumia Awesu Awesu, kwa sababu faida ya Awesu Awesu na Debra ni uwezo wao nje ya mpira, wanavyotumia muda mwingi kukimbia kilomita nyingi wakiwa wana mpira. Sasa hicho ndio kitu kidogo ambacho kimeswitch nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma kutokuwa ile ya wazi kama ilivyozoeleka, lakini amekuwa akimpa nafasi. Amekuwa akimpa nafasi.
Sasa Oruma, nadhani nini ambacho kinamuondoa Fabrice Ngoma ndani ya kikosi cha Simba ukiachana na haya ambayo amezungumza Zuberi Mkalaboko?
Of course kinachomuondoa itakuwa tu kocha hana mahitaji naye. Yes, kinachomuondoa itakuwa kocha hana mahitaji naye. Ndio maana Simba wanaamua kumuondoa. Otherwise Fadlu angekuwa na mahitaji lazima angebaki. Simba wameamua kwa kiasi kikubwa sana wanamsikiliza Fadlu anasemaje. Yes, ili mwisho wa siku wakija kumfukuza, wamfukuze wakiwa na uhalali, wakiwa na legitimacy. Si ndio? Kocha si unataka uhuru wa maamuzi, tunakuacha ufanye maamuzi. Na ndio maana hata kocha alivyo suggest kwamba bwana Fred Michael Koublan ni funga funga, kocha uachane naye, si ndio? Amlete Ateba, uongozi ukasema hewala. Sawa, ingawa viongozi na wenyewe kulikuwa na hizo contradictions. Samu ya viongozi wanaona, why tumtoe Fred Michael Koublan na ana namba hizi, lakini kocha akasema sio mchezaji wa, sio type ya mchezaji ambaye namtaka kwenye, sio aina ya mshambuliaji ambaye namtaka vile ambavyo mimi timu yangu inataka kucheza.
Kikosi chake. Lakini hapo hapo Oruma, kabla hujaendelea mbele zaidi, kocha ana jukumu la kumshape mchezaji kuendana na aina ya mchezo ambao anataka uchezwe.
Unaelewa?
Fadlu ameshinda kumrekebisha, kumbadilisha Fabrice Ngoma?
Sasa unajua wanasema ni ile kutaka kumfundisha mbwa mzee kutaka kuwinda. Unaelewa? Yaani mbwa ameshakuwa mzee, sasa wewe ndio unamfundisha kuwinda.
Nakuelewa.
Kuna kazi ngumu. Kwa sababu Fabrice Ngoma huyu, Simba wangempata Fabrice wa misimu 7 iliyopita. Kwa sababu unajua Fabrice amekuja Simba jioni, si ndio? Lakini Simba Yanga wamehusishwa na Fabrice misimu 7-8 iliyopita, si ndio? Wakati yuko na AS Vita, si ndio? Na Fabrice huyo kama umeshawahi kumuona alikuwa ni balaa. Mzuri sana kwenye pass, pass fupi, pass ndefu, mzuri sana kwenye kupiga, mzuri sana kwenye aerial balls. Umesema Mkalaboko hapa kwamba Fadlu anapenda mchezaji ambaye anaweza kukava kilomita nyingi. Ngoma wa misimu 7 alikuwa na tanki hiyo, up down up down up down. Sasa huyu Ngoma waliompata sasa hivi Simba ni Ngoma maji ya jioni. Kwa hiyo ili angalau aweze kufit in na kucheza vizuri, Ngoma anapaswa kubadilisha aina yake ya uchezaji, si ndio?
Ndio.
Asiwe ni mchezaji ambaye anaufuata sana mchezo. Awe ni kiungo ambaye anasubiri mara nyingi mchezo uje kwake. So umeelewa?
Nakuelewa.
Unaona kwa mfano anavyocheza Aucho.
Aucho huwa haufuati mchezo, si ndio? Aucho anasubiri mchezo uje kwake, umeelewa?
Umfuate yeye.
Ndio maana Aucho ni ngumu sana si kwenda kushoto, si kwenda kulia, mara nyingi anajitengea kaeneo kake. Sasa Aucho sio mjinga. Aucho yeye ameshajua Aucho huyu sio Aucho wa miaka 8 9 yule ambaye alikuja hapa na Gor Mahia kwenye michezo ya CECAFA.
Mapafu ya mbwa, kwa maana kila sehemu uwanjani yupo.
Yes, anajua Aucho mimi sio Aucho yule.
Na faida ni kwamba Gamondi mwenyewe kashajua deep six ninayemtegemea ambaye ana uwezo mzuri wa kutengenezea kivuli wa walinzi wangu hawa wanne ama watatu na wanao nyuma ni Aucho.
Ni Aucho.
Sasa energy yake inashuka. Kwa hiyo kumpa jukumu la kuanza kuvuka mstari wa uwanja, maana yake nitakuwa natengeneza kuihatarishia backlines yangu. Ndio maana unaona anampa jukumu la kiwango cha kati.
Okay.
Bahati mbaya Fabrice anachezeshwa juu, ambao kiuhalisia juu mapambano yote lazima uende kushoto, lazima uende kulia.
Kulia.
Kwa kucheza eneo dogo unapata sababu. Na ndio maana unaweza kuona mchezaji wa karibu ya umri kama huu ambaye tulimuona kama yupo kwenye ubora wake sana ni mtu kama Erasto Nyoni. Unapomchezesha chini, naye alikuwa anacheza hazunguki kwenda mbali, lakini kuna wakati watu wakilazimisha kuexpose hiyo nafasi ya Aucho, kuiexpose,
Mnaumia.
Ndio.
utagundua pia kuna shida kwenye namna ya kuifanya timu kuiweka chini.
Okay.
Nafikiri umeona sasa hivi ambako wamepungua, wameanza kutumia mabeki watatu. Unaona Yanga wanachunguliwa chunguliwa hata Aucho akiwepo. Kwa nini? Kwa maana kwamba ukishakuwa na mabeki watatu, yule anatakiwa asafiri mbali kidogo. Sasa kama unakuwa na mabeki watatu, unaenda kwenye hizi mechi ngumu, inaweza kaleta tabu kwa sababu tayari unakuwa una expose backlines kwa wepesi. Lakini faida ni kwamba hiyo, nafikiri Wilson anakuwa anajaribu kusema kitu.
Sawa, matarajio ya wanasimba kwa Fabrice Ngoma kabla hajasajiliwa na siku ambayo alitambulishwa, na kile ambacho wamekiona uwanjani ni vitu vimekuwa ni vitu viwili tofauti. Wilson Oruma.
Ya, mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira wa Tanzania walikuwa na picha ya Fabrice wa misimu 7-8 iliyopita. Na ndio maana wakati anakuja mategemeo na matarajio yalikuwa ni makubwa. Watu wamemshangilia sana Fabrice wakati anasajiliwa.
Ndio.
Umeelewa? Lakini Fabrice huyu ni Fabrice ambaye quality yake tayari na wakati msimu unaisha, unajua Fabrice yeye mwenyewe wakati anaulizwa atoe analysis ya Simba msimu uliopita, amesema shida ya timu hii ni kwamba watu ambao walipaswa kuwa ndo wanategemewa kwenye timu, wao ndo walikuwa tegemezi kwenye timu, si ndio? Akasema watu ambao wanakava kilomita chache kwenye timu walikuwa ni wengi. Akijizungumza yeye, akijizungumza Babakar, akimzungumza Kanuti, akimzungumza Chama, kwamba wachezaji ambao walikuwa tegemezi kwenye timu walikuwa ni wengi, na hao wengi ndio ambao walipaswa kuwa timu inawategemea.
Sawa, kwa hiyo Fabrice Ngoma alifeli ndani ya Simba.
Sitaki kusema amefeli kwa sababu kuna mahala labda msimu uliopita Fabrice hakuwa bora.
Mkalaboko.
Mimi nafikiri sasa hivi anaweza kana tofautiana na falsafa za mwalimu. Ila si kwamba Fabrice kafeli. Kafeli vipi? Msimu uliopita ndo alionekana mchezaji mmoja mbaki na kiwango kizuri cha ubora kwa Simba. Nafikiri unakumbuka. Msimu huu ndo tumeanza tunauona kwamba angalau kinachompa wakati mgumu ni falsafa za mwalimu na staili anayocheza yeye haziendani. Kwa nini maana yake? Kama atakuwepo kwenye timu, atapata muda mchache wa kucheza. Atakuwa anacheza wakati ambao yeye staili hiyo anaimudu. Na staili ambayo anaweza kuimudu kwa sasa ni kwamba Fadlu Davids anataka viungo ambao wanakimbia kilomita nyingi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka kutawala mchezo. Sasa huwezi kutawala mchezo wa soka ukiwa umecheza eneo moja. Lazima utawale kwa kuziba mianya kwa wapinzani na ukiwa na mpira ufanye mchezo huko kwako. Sasa unataka watu ambao wanafanya safari nyingi, maana wana sprint all over the pitch, ndani ya kiwanja muda wote mnafanya safari. Fabrice sio mchezaji wa kufanya safari bila mpira. Ni mchezaji ambaye anaweza kufanya safari kukiwa na mpira. Bila mpira movement zake sio nyingi. Kitu ambacho kwa mtindo anaocheza Fadlu Davids, maana yake atakuwa anakosa muda wa kucheza. Atamtumia kipindi ambapo tayari wapinzani wameiachia Simba iwe uhuru na mchezo. Sio kitu ambacho kila mechi kitaanza hivyo. Itahitaji mwanzo na mechi watu wakubali kufanya hivyo. Na kama mechi ina nyakati ngumu, maana yake upati hiyo nafasi.
Hivi sasa kumuona
Maana yake ni nini? Muda wa kucheza kwake utapungua. Lakini si kwamba ni mchezaji mbaya. Naomba ieleweke hivyo. Fabrice Simba muda kwake wa kucheza utapungua, sio mchezaji mbaya, na sababu ni moja tu, mfumo wa mwalimu na staili anayocheza Fabrice kwa Simba ni mechi zile ambazo Simba itatawala mchezo. Lakini mechi ambayo Simba haitatawala mchezo, maana yake Fabrice hawezi kuwa na nafasi, kwa sababu yeye sio mtu ambaye anabeba mzigo na kutua. Yeye anaweza tu kutua mzigo, sio kubeba. Kwa maana hiyo atahitaji kupunguza.
hivi mara nyingi umemchunguza Fadlu akiwa pale kwenye bench, mara nyingi unamwona anafanya hivyo,
Yes. Yeah.
mara nyingi sana unamuona anataka ile compactness ya timu, si ndio?
Finyeni nafasi, watu wafinye. Yes, watu wafinye nafasi.
Yaani kufanya uwanja uwe mdogo kwa haraka.
Uwe mdogo.
Yaani haijalishi una timu inafanya pressing juu au inafanya pressing katikati ya kiwanja, lakini anataka hiyo compactness.
Au yuko chini,
Yaani ile mistari ya kiulinzi yeye hataki iwe mipana.
iwe mbali mbali,
Umeelewa? Sasa hiyo nataka wachezaji ambao wana kasi kwenye kurecover kilomita nyingi kiwanjani, of which kitu ambacho Fabrice kwa sasa kusema kweli utamuonea.
wana tenki.
Yaani ni kama niseme ni kama unataka tembo apande mti.
Yaani sometimes labda mwili una akili inatamani lakini mwili unakataa kwa sababu umri umekwenda.
Hawezi.
Yani kumwambia bibi kizee kimbia, ajuza kimbia, anakimbia.
Kibibi kizee kimbia. Anakimbia, anakimbia kwa spidi yake.
Sasa wewe unataka akimbie kwa spidi yako, inawezekanaje?
Haiwezekani.
Ndicho ambacho kitampa wakati mgumu Fadlu Rahman Davids kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Lakini nakumbuka kipindi cha dirisha la usajili kulikuwa na taarifa kwamba Fabrice Ngoma anaachwa na Simba. Taarifa zikawa hivyo, baadaye dakika za jioni wakasema kwamba wanamrudisha ndani ya kikosi cha Simba. Sasa hivi unajiuliza tena nini ambacho kinamuondoa tena? Yaani unajiuliza upate jibu au una taarifa zozote Mkalaboko za chini ya carpet tofauti na hiyo, labda Fadlu ameona kwamba aendani na kasi yake.
Kuhusu nafikiri katika wachezaji ambao Simba wakati wa dirisha kubwa linakuja hili, miongoni mwa waliokuwa kwenye rada zao na kuwapa matumaini kwamba msimu ujao baada ya kufanyiwa ile performance matrix yao na wataalamu. Unajua Simba wamekuwa wakiwatumia mpaka wataalamu wa nje kufanya ile analysis ya performance matrix ya wachezaji wao. Ngoma alitajwa ana kiwango kizuri. Huyu aliondoka Fred Michael Koublan alitajwa ni mchezaji ambaye watu wa matrix waliwaambia wabaki naye. Kwa alikuwa kwenye mipango yao. Bahati mbaya tumesema mara kadhaa, duniani kote tunajaribu kusema tu hizi timu zetu, lakini sio kweli. Sio kila usajili unaofanyika kocha anashiriki. Hata huko kulikoendelea kuna wakati sajili zinakuwepo, kocha anakuta watu. Isipokuwa kocha akikuta watu ndio anaweza kusema jamani, ili kwangu tatizo, mtafutieni, mniboresheni huu msaada, tunafanyaje?
Kwa kwangu sawa.
Kwa kilichotokea ni kwamba baada ya kocha kukaa sasa na wachezaji na kuona anachokuja kugundua, wakati management ilikaa kuona kwamba tunakwenda kusuka timu mpya tukiwa na Ngoma, lakini baadaye baada ya kuja coach, style ya coach inaonyesha kabisa huyu kwangu hawezi kuwa kipaumbele. Kuna aina ya uchezaji naotaka. Hili sasa ndo linaleta zonge sasa. Sababu mchezaji anapoamini kwamba yeye atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, matokeo yake kocha anakuja, style ya coach na namna anavyocheza yeye anakuwa aswitch kwenye timu, ndio kinacholeta shida. Lakini Fabrice Luamba Ngoma, kwa taarifa nilizonazo kutoka Simba, ni miongoni mwa wachezaji ambao walitazamika bora kama ambavyo alikuwa Fred Michael Koublan. Lakini Koublan ndio huyo baadaye kuonekana mambo ya sasa. Lakini kwa Fabrice ndio huyo, nafasi ya kucheza itapungua kwa sababu staili anayocheza inapatikana mara chache kwenye mechi.
Kwa sababu nakumbuka Wilson, kama nakumbuka pia na wewe, tutazungumza hapa kwa pamoja. Wakati timu imeenda Misri, Fabrice alikuwa kwao. Timu imeenda Misri kwenda kuweka kufanya pre-season, hakuwepo Fabrice Ngoma. Baadaye ndio kukaja taarifa kwamba wamemtumia nauli aje akaungane na timu Misri kwa ajili ya pre-season. Kwa sasa hapo kwanza unaweza kujiuliza maswali mengi katikati yake kwamba nini ambacho kilimfanya achelewe kwenda kambini. Baada ya kufika kambini amefanya mazoezi, ametrain vizuri, na sasa hivi kuna taarifa ambazo zinamhusisha kuondoka ndani ya kikosi hicho. Yaani unaweza ukajiuliza maswali mengi. Nini kilikuwa chini ya carpet kuhusiana na Fabrice Ngoma na uongozi wa Simba?
No, mimi sina taarifa tofauti. Yes, sina taarifa tofauti. Taarifa nilionayo ni hiyo ya Fadlu.
Fadlu tu mwenyewe hamtaki.
Yes.
Inawezekana pia labda walitaka kumpa nafasi ya mwisho kwa Fadlu mwenyewe kumuona na kufanya maamuzi, kwa sababu Fadlu alikuwa hajawahi kumuona.
Possibly. Possibly.
Inawezekana kwa sababu kulikuwa na taarifa, nakumbuka jamani, kulikuwa na zile taarifa kwamba Fabrice Ngoma hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba na yuko tayari kwao.
Yes.
Baadaye wakati timu iko Misri kwa ajili ya pre-season, wakamtumia tiketi akaenda kuungana na timu, kama mnakumbuka vizuri. Mimi kumbukumbu zangu zinasema hivyo. Sawa, lakini sasa hapa kuna win-win situation kwa pande zote mbili. Dirisha la usajili limefungwa sasa hivi, sehemu nyingi limefungwa. Unamwacha mchezaji kipindi hiki, uone kwamba unamwekea katika mazingira magumu kwa career yake Mkalaboko.
Nafikiri coach anapokuwa hana mipango na mchezaji na dirisha limefungwa, haina maana kama anaweza kumtimua kwenye timu. Anaweza kawa si mtu ambaye anamtazamia baadaye atakwenda kujenga naye kikosi katika sura mpya. Anaweza kaendelea kusalia na Fabrice, lakini nafasi ya kucheza ikapungua, kwa maana kwamba ukifika muda wakati wa kumruhusu kuondoka ataondoka. Na tumesema tayari kwamba kinachompunguzia nafasi kwa Fadlu Rahman Davids ni vile ambavyo shinikizo la staili ya kazi ambayo Fadlu Rahman Davids anataka wachezaji wake wacheze Ukimwangalia Ngoma spidi hiyo haifiki na mahitaji yao ya mchezo ambao anautaka kocha aendane nao. Sasa kitakachotokea ni kwamba hawezi kuwa na nafasi kubwa ya kucheza. Matokeo yake likifika dirisha anaweza kuwa ni sehemu ya mapendekezo yake akafanywa kazi kwamba jamani, sasa mimi nafikiri ni wakati sahihi. Lakini kwa sasa hivi lazima aonyeshe kwamba mchezaji huyu hawezi kuwa kwenye mipango yangu.
Maana naonaga kama option nzuri ni kumtoa mchezaji kwa mkopo kwenda katika klabu nyingine, labda anaweza kupandisha kiwango na msimu ujao mkaungana naye tena pale mkopo wake utakapomalizika.
Sasa mtu mwenyewe umri umeenda umama.
Kwamba hakuna timu yoyote hapa nyumbani Tanzania ambayo anaweza kwenda kukipiga na akaperform.
No, bado anaweza kucheza, anaweza kama akipata kocha ambaye anaweza kubadilisha style ya uchezaji kulingana na vile ambavyo, alafu akamtengenezea mazingira, anaweza kucheza kwa sababu Ngoma bado anaweza kupasia. Yaani kupasia kwake hamna shida. Si ndio? Yes. Pasi fupi ndefu, anao huo uwezo. So kama akipata kocha ambaye atasema bana, mimi nitakuhitaji zaidi, wewe unapasia tu. Vitu vingine waachie watu wengine, akamtengenezea structure na akaweza kufunction vizuri.
Weza.
Bado ana huo uwezo.
Kwa sababu hapo unachokiona baadaye wanapeleka na FIFA. Umevunja mkataba, sijalipwa.
Nafikiri hawawezi kufika huko. Nafikiri hawawezi kufika huko isipokuwa tu ni kusubiri muda sahihi ambao wanaweza kumwachia Ngoma akaondoka. Lakini zaidi anaweza kupata timu. Unajua bahati nzuri tunajifunza mengi. Sio kama Ngoma ukimwacha hapa atakuja kucheza timu za madaraja ya chini. Ziko timu ukanda huu wa Afrika kubwa tu ambazo zinatamani wachezaji wetu waone, wanaweza kumuona anacheza tena. Kitakachomfanya acheze huko ni mifumo ya makochi. Unajua mfumo wa coach ndio unaweza kufanya mchezaji mwingine ukamwa outshine. Mfumo wa coach mchezaji mwingine akashine. Sasa kwa ninavyoona kwa mfumo wa Fadlu Rahman Davids na Ngoma ni anabebeshwa mzigo mzito wakati mtu huyu yeye anataka abebe mzigo mwepesi. Sasa hiyo ndio shida. Lakini anaweza kukutana na makocha wasio wazuri Wilson ambao wanacheza hiyo direct football inayowataka muende kwenye matukio kwa usahihi tu. Lakini hii mifumo mingine ambayo inataka matukio muyatengeneze kiwanjani hawezi kufit, kwa sababu kutengeneza matukio kiwanjani maana yake mpira uwe kwenye kwapa lenu muda wote, muwe comfortable na mpira. Lakini kuna mifumo mingine muda wote mtakuwa mwe comfortable na position. Ngoma anaweza kucheza mechi ambayo mko comfortable na position, kwamba mkitafuta nafasi ndio mnaweza mkaenda mkacheza, kwa sababu mzuri wa kupiga pasi ndefu, mzuri wa kupiga pasi fupi. Lakini mechi ambayo mtakuwa mwe comfortable na kila kitu inampa nafasi ngumu. Ndio maana mtafute mtafute na mtafute mtafute wanazijua, sio Ngoma tu, aina ya wachezaji wetu wengi tuko nao, mtafute mtafute ni tatizo.
Lakini mechi zile za mtafute mtafute.
Sababu mtafute mtafute upewi nafasi, uachiwi nafasi, utafute nafasi.
Sasa hivi Dimba anaachiwa kiungo ambaye amesamehewa na Yanga.
Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Kwa sababu pale anafanya kusudi, ujue Fadlu Rahman Davids anafanya kusudi, ujue.
Amesamehewa na Yanga.
Ana Kagoma wakati huo kiwanjani. Ana Debra wakati huo kiwanjani.
Debra ndo Debora, sio?
Debra Fernandez. Wakati huo huo anamtumia Awesu.
Na bado ana mtu ana Don Oke.
Umeelewa nini maana yake?
Unajua Agustino Kejefa, Don Oke.
Yaani eneo la midfield. Okejepha, unaona?
Anaitwa Dan?
Don Oke.
Don, okay.
Sasa Okejepha hapo kaekwa kando. Maana yake yeye nguvu yake kubwa ni viungo hao, lakini yule Charles Ahoua anamtumia kwa hiyo eneo la midfield kwake ni sehemu ya kukangia mipango.
Watatu.
Wanasema movement.
Okay.
Sasa kama unakangia mipango kwenye midfield, hawa watu kazi yao ya kwanza ni kilomita za mapambano.
Ndio pale Mkalaboko unasema kwamba Simba ndio timu yenye kasi zaidi katika ligi kuu Tanzania bara.
Na hicho tu ndio kipimo chake. Twende turudi kwa Yanga au timu yote haikaangi mipango namna hiyo.
Haikangi mipango namna hiyo.
Mipango namna kwenye midfield inashambuliwa na watu watatu. Lile duara lile wanalikodolea watu watatu.
Ndio.
Maana kile movement zone inakuwa ya kwao. Na ndio maana vita na Simba usiende kwenye movement zone. Wewe watafutie kwenye kwapa huko. Utawapata. Lakini kwenye movement zone hamna timu ambayo inachakatana na Simba kwenye movement zone hapo.
Okay.
Hata Yanga wenyewe wanawapisha kwenye movement zone, wanawaacha, mnaenda nje. Lakini kwenye movement zone wanachakata vema, wanakupa wakati mgumu kwenye movement zone kwa sababu wana watu ambao wana sprint pale kiubunifu, alafu kuna watu watundu kwenye midfield. Hakuna mtu ambaye sasa hivi Bwana Wilson nasema mimi nampa kongole kama Awesu, sikuwahi kumuona utundu anaofanya sasa hivi. Sasa hivi anafanya utundu wa kupita ndani.
Amepitiliza.
Anafanya utundu anapita ndani, deep side movement.
Nakumbuka deal ya Awesu. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuli break kwenda Simba.
Okay.
Yes, nilikuwa na reaction ya mashabiki. Yaani Awesu anaenda Simba.
Awesu
Sasa hivi
Hey.
mimi mwenyewe Awesu ukisema mwanzo nilikuwa sijakubaliana naye, lakini sasa hivi
Valentino Mashaka.
ni kijana ambaye anapata uendelevu. Nisema ni vijana wa vijana wadogo hawa.
Mashaka.
Maana anasema Mashaka na Valentino Mashaka.
Hauna kwa sababu nasema kwa sababu ni kijana ambaye namtegemea. Sio mashaka yangu Valentino umri wake, Ni mtu ambaye anaendelea kukua. Ila sio kwamba sasa umpe credit zote ufunike gubigubi.
Okay.
Ni kijana ambaye anategemea kumwona anakuwa. Sifuniki gubigubi.
Unamtayarisha taratibu, pole pole.
Mashaka taratibu, kijana cha Sambi taratibu, sifuniki gubigubi kwa sababu wao wana muda wa kufanya makubwa.
Taratibu. Okay. Sasa Oruma unacheka sana. Nini ambacho kinakufurahisha?
Amefurahi, nimefurahi.
Kimekufurahisha nini?
Nimefurahi bwana.
Tushare pamoja.
Kwani bwana Mkalaboko hujamsikia?
Mkalaboko.
Sio penzi ufunike gubigubi.
Kwa hiyo ni hapo tu. I say kazi tunayo. Tunahitimisha hivyo Kick Off Lunch, watu tunamtazama Fabrice Ngoma, labda kiufundi wapi ambapo amefeli ndani ya klabu ya Simba, pengine kocha Fadlu ameona ndani na falsafa zake. Bila shaka utakuwa umepata majibu kwa kile ambacho kinamkabili Fabrice Ngoma, kiasi kuwepo na tetesi kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho. Kick Off 2 inafuata.